Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe uliye hai, sante kwa kuandaa siku ambayo inamfaa mwanadamu. Sante peke yako wewe Mungu uliye mratibu wa mambo mema. Hakika Mungu ni mtakatifu mno Jehova. Nani aweza kukuuliza swali wakati hakuna mwenye kukuuliza maswali mfalme? Hata wewe ukamuuliza mwanadamu swali la kutoka kwako hawezi akalijibia mwanadamu. Peke yako Mungu ni mwenye uwezo. Tunaitaja tarehe ya leo, tunaiona Jumapili ya leo, ni kwa ajili ya msaada wa neema, ni kwa ajili ya kibali cha uzima, ni kwa ajili ya mazingira yako unayoyatengeneza kwa ajili ya kutunusuru, kwa ajili ya msamaha na rehema, e Bwana. Ndio maana tunaiona tarehe ikipita, ndio maana Bwana siku zote tunategemea kuvuka mwaka kwa neema na ratiba zinazotoka kwako. Sante kwa kibali cha ibada kwa watumishi wako hawa. Sante kwa Jumapili iliyowakubali kwa upande wa kwako, maana kukanyaga madhabahu kwa ruhusa ya kuamka ikawa asubuhi neema. Ndio maana watumishi wako wamekuja kukushukuru, wamekuja kukuimbia na kukutukuza Mfalme, wamekuja na mioyo, wamekuja na sadaka, wamekuja na miili ilitishwe iwe upande wa kwako. Sana ya Bwana umepata nafasi ya kusema nao. Hebu sasa Mungu jitukuze kwa Anasema hapo ndipo unapojiuliza katika maisha. Ila kama ni unyenyekevu wa kumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu wapendwa. Tumwabudu Mungu watumishi. Ungatiku sio wasio wa umo. Umehesabiwa thamani kubwa sana. Ungejifujuranga pesa mali ya kiara. Yaani hapa takiwi niiweke kama ni ya mazoea. Nisiiweke kati wao tukamanyise basande. Hapana. Baba bali tofauti na wakati kuruka kusande. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani wanajulikana. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo linatupa kujitathmini kwamba mtendaji katika mambo anayojishughulisha na haya mengine tunayoyaona katika maisha yetu, tunayaona yameweka eti milele. Ni jambo aliloliweka la milele. Kwa kutulunda malikane nalyo. Oh, Rikos. Mungu wangu sio. Yaani hili jambo Mungu ameliweka liwe la kuishiana na maisha ya mtu. Lile yani katika mazingira ya namna Mungu, yani maisha ya mtu yanavyoishi, anavyoishi, namna unavyomwambia mwabudu Mungu, eti maisha haya haya yawe ya kuishiana hivyo hivyo mpaka utakapoweza kuondoka. Kangile ya kutujua. Mungu atusaidie watumishi. Tufike mahali tumuelewe Mungu. Tufike mahali tusichoke. Nula kukatala lolo kusakwaka kutulika kwese sekuru wangu. Kwa sababu hizo hazina kipimo. Usichoke. Hizo hazina mjanja. Hizo hazina mjanja. Kwa sababu andiko linasema tena ameweka ni ya mwanzo mpaka mwisho. Tuchangamke hapo watumishi. Atu ugakoma. Namna unavyomwabudu Mungu ugakoma. Yaani usichepuke hivyo hivyo unavyomwabudu Mungu. Mwabudu Mungu kiuhakika. Hesabu na kutathmini maisha. Piga kombe barero. Ukutilinga kulekana na ilio hili. Ama kama ninamwabudu Mungu kwa kutokueleweka eleweka. Haya mambo hayana mwisho mpaka atakapolala. Sasa ndio maana niambia mambo yako kwenye ndoa au kwenye maisha yoyote ninayoishi na familia yangu, nilivyojiamini namna ya kuishi, mpaka lazima niulize kwa watu. Kuuliza sikatai, lakini lazima mimi mwenyewe nile velie sababu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wachukue kitu kwangu, sio kana kwamba mimi nilichukua kwa watu. Wakati andiko linasema mtendaji anayo faida gani katika analoshughulika nalo? Shughuli yako kwenye ndoa iwe ni ipi? Ni ipi sasa? Ni shughuli yako kwa maisha yako mpaka watu we watu chukua hata wakilisiti. Kitu baba ya kuyanu. Na manga pesa tu wengi wa Yesu, si ndio watu chio? Kwa nini wakuongoza watu? Mpaka watu we leo uchikwiputa mama na biani. Pa abati kuswila nina babyule bo uli wa kuno bakuno kuti na tuli kubutali kuno. Kutulagire kubamba basi kieni miabo kata ya kieni mwakiabo. Kuti kieni miabo. Ha. Kieni miabo baliko we mundu. Hapo unajiongoza, manake kuna watu wanaokuongoza kumtafuta Mungu. Hapana. Kuongozwa kumtafuta Mungu kuwe ni namna unavyopokea unabii wa maisha yako ya kumwabudu Mungu. Ndivyo unavyoongozwa na ujumbe wa Mungu. Unaongozwa na neno la Mungu. Unaongozwa na namna Mungu alivyoiandaa ibada. Ndio hiyo inakuongoza. Lakini sio maisha ya kila siku mpaka watu hakuna wakajako, abandi wakajako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtendaji anayo faida gani katika analoshughulika? Kila mtu na shughuli zake. Wapita kwa biashara wote mpaka lazima wakati mwendo na kutathmini maisha yake yanavyoenda. Kama anaingiza pesa zinazidi kwenye kiwango alichoanzishia, anatathmini, anaambia nina faida gani?